Waziri wa Maji, Nishati na Madini Suleiman Masoud Makame amesema mamlaka ya maji ZAWA inapaswa kuongeza huduma za upatikanaji wa maji katika maeneo mbalimbali ili kuona wanaongeza ukusanyaji wa mapato kupitia huduma hiyo. Akizindua huduma ya malipo ya maji kupitia mtandao wa Tigo Pesa, amesema kutokupatikana kwa uhakika huduma hiyo kikamilifu hakutofikia lengo la serikali kuongeza mapato kama sehemu ya kujiendesha kwa mamlaka hiyo, ambapo amesema kuimarika kwa mifumo ya ulipaji huduma za maji kutasaidia kuhamasisha wananchi kwa kiwango kikubwa kutumia huduma za mamlaka ya maji. Hivyo kuna haja ya kuongeza vyanzo vya maji vitakavyowafikia wananchi ili kufaidika na huduma hiyo.
Kuna mategemeo makubwa ya makusanyo ya ZAWA. Tulikuwa tukikusanya kwa kutumia watu wa kawaida, tunatoka ofisini tunakwenda field majumbani kwa ajili ya kukusanya fedha ambayo ni malipo ya shilingi 4,000 na wale ambao wana mita lakini hawaendi kulipa ofisini. Kwa hiyo ilikuwa zoezi hili kwanza ni gumu kwa sababu kwanza lilikuwa linachukua muda mrefu. Kwa mfano jiografia ukiangalia, kwa mfano pengine tuseme Pemba, mtu atoke Chake Chake asubuhi akakusanye Makangale, mtu atoke akakusanye sijui Kiwani, Mkoani, lakini halikadhalika katika eneo hapa Unguja watu waondoke Kinazini waende Nungwi kukusanya mapato. Kwa hiyo hili lilikuwa linachukua muda, lakini pia linakuwa linajumuisha wafanyakazi wengi. Badala ya kwenda kwenye kuhudumia zile upatikanaji wa huduma za maji, inabidi watu watoke kwenda kutafuta makusanyo.
Naye mkuu wa kitengo cha Tigo Pesa Tanzania Angelica Pesha amesema kwa sasa wateja wote wa Tigo wanaweza kutumia huduma ya malipo mbalimbali kutokana na kuenea kwa huduma za mitandao katika maeneo yote ya Tanzania.
Tunatambua umuhimu wa maji kwa maisha ya kila Mtanzania, na ni vyema kabisa kila Mtanzania apate fursa ya kufanya malipo popote pale alipo, asiwe na wasiwasi wa kusafiri umbali mrefu au kuwa na wasiwasi wa kukatiwa maji kwa sababu hajapata muda wa kwenda kufanya malipo. Kwa hiyo kwa kuwawezesha kufanya malipo popote pale walipo kwa kutumia simu zao za mkononi na kupitia Tigo Pesa inarahisisha sana huduma hii, na pia inarahisisha watu wa ZAWA kufanya collection zao za mapato ya serikali.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maji ZAWA Musa Ramadhani Haji amesema utekelezaji wa mpango huo ni kwenda na kasi ya awamu ya 8 ili kuona wanarahisisha ulipaji wa huduma hizo ili kuleta ufanisi katika ukusanyaji wa mapato.
Tuhakikishe kwamba tunapata mapato zaidi na tunawaondoshea udhia ama dhiki ya wateja wetu kuhangaika namna ya kulipa. Asiende ofisini wala asiseme kwamba lazima asubiri mfanyakazi amfikie nyumbani na aweze kumlipa. Lakini pia jingine ni kwamba tunatekeleza ilani yetu ya miaka 5 hii kwenye sekta ya maji kwa Zanzibar imezungumza waziwazi kwamba lazima tuendelee kuhamasisha wananchi walipie huduma za maji na kwa kutumia njia za kisasa za kielektroniki. Sasa njia za kisasa mojawapo ni hii na nyingine za kibenki. Mtu unaweza kwenda benki ama ukatumia simu yako ama application yako ya benki, unaweza ukafanya transaction ya kulipia maji. Lakini pia unaweza kutumia mobile money kama hii Tigo ama na hizo nyingine, kampuni nyingine ya kuweza kulipia huduma. Kwa kiasi fulani itarahisisha na itahamasisha zaidi wananchi kuondosha ile malalamiko ya kwamba ofisi ziko mbali.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.